Katika Dominika hii tunaalikwa tushiriki pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kuingia katika safari hii ya mateso, tuwe tayari kufa pamoja naye ili tuweze pia kufufuka tukiwa wapya kwa njia yake. Simulizi hili la historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo linasimulia jinsi ambavyo walimkamata kwa kusalitiwa na Yuda, wakamfikisha kwenye baraza la wazee makuhani, na kwa mashtaka ya uongo kwamba amejifanya kwamba yeye ni Mungu. Na hatima ya hapo wakampeleka kwa Pilato kwa sababu hakuwa na uwezo wa kumhukumu na kulazimisha mashtaka ya uongo dhidi yake. Hata baada ya Pilato kudodosa na kutokuona kosa, lakini bado tuliona walitaka auawe. Na sababu yenyewe amejifanya kuwa yeye ni Mungu. Na Pilato anawekwa kwenye mtego, asipomhukumu mtu anayejiita mfalme na mwana wa Mungu, basi pia hana ushirika na Kaisari aliyekuwa mtawala wa nchi ile. Kwa hiyo walishtaki mambo mengi ya uongo. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo walimdhihaki, wakamtukana, wakamtemea mate, wanamvika taji ya miiba kama kuashiria mfalme ambaye sio mshindi, mfalme anayeshindwa. Na yote hayo yanafanyika mpaka anakufa. Lakini akiisha kufa anazikwa. Jambo hili ambalo mwinjili Marko analisimulia katika historia hii ya mateso ya Bwana ni jambo ambalo Isaya alishalitabiri alipokuwa akiongea habari ya mtumishi wa Bwana ambaye atateseka bila hatia, atasulubiwa na kuteswa, atakataliwa na watu, hata wale wanaomfahamu. Hili ndilo lililotendeka kwa Bwana wetu. Anahukumiwa mpaka kufa. Leo tunapotafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke safari tuliyoianza, safari ya Kwaresma, na kuendelea na safari hii tukinuia kufunga, kusali, kujinyima na kujikatalia na kuwapa maskini, lakini pia kuongeza bidii katika kutenda yaliyo mema, ushiriki wa maisha ya kisakramenti na hasa Ekaristi Takatifu na kitubio. Lakini mwisho wa safari yote hii ni ili tuweze kubeba msalaba pamoja na Kristo, tuunganike naye katika mateso, tujitoe sadaka pamoja naye na tuweze kuila sadaka hiyo tukiwa watu wenye maisha mapya. Sasa tujiulize, tunapokaribia sana mwisho wa Kwaresma na tunapoingia katika Juma Kuu, katika zile siku kuu tatu, Alhamis, samani Ijumaa, Jumamosi na hatimaye Dominika, tukifufuka pamoja na Bwana, tujiulize, je, tumenufaika vipi na safari hii? Tumefufuka pamoja na Kristo tukiwa wapya, ama tumekuwa wale Wayahudi Wanaopiga kelele kwa kuwa walimtazamia mfalme mshindi anayepigana na kushinda, mwenye nguvu kuliko mfalme Daudi. Na hapa Yesu anawaambia atashinda kwa njia ya mateso na kifo. Je, sisi ni washiriki wa kusema msulubishe, msulubishe, muondoe? Sisi ni wale watu ambao tumefanya ziada mzaha na kejeli, tukimtemea mate, tukimrushia maneno na mashtaka ya uongo, ama tumejikubali kwa kujitambua hali yetu na kushiriki pamoja naye kubeba msalaba ili tuweze kuwa na hali mpya. Je, sisi ambao tumepewa zawadi ya ukombozi kwa njia ya kifo na ufufuko wake, tumetembea pamoja naye? Tumekuwa watii kama yeye kwa kuisikiliza sauti ya Mungu? Tumekuwa tayari kubadilika na kuondoa vilema vyetu, udhaifu wetu, ili tuweze kuchukua hali mpya ya kuwa wana wa Mungu na kushiriki utukufu wa ufufuko wake. Ndugu zangu, tunapoingia katika juma hili kuu, tunapoyatafakari mateso yake, kifo chake na kisha ufufuko wake, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie neema hii ya kuweza kujitambua, kuchukua hatua ya kubadilika na kumrudia Mungu tukiwa wapya, tukiwa tuliotakaswa miili na mioyo yetu.